Yani even the number of this land ikuji, iwezi kuja. Meaning the documents are fake, my dear. Hata akikupea documents, they will be fake. There's nothing you can trust from him. Hakuna kitu unaweza trust kwa mwanaume. Huyu ni polisi mkora.
Huyu unapaswa kumpea zawadi huyu.
Huyu ni polisi mkora.
Kama ni kukula hiyo nyasi, akule hiyo nini mpaka yeye mwenyewe aamue kutoa mali ya wenyewe.
Sasa tunaweza mweka hata bubu. Tumweke bubu.
Acha akule kule nyasi ama Adasa, unaona?
Akule kule nyasi ama tumpatie zawadi kukua bubu.
Mimi hata ningekuwa na uwezo sijui
Kwa siku 3
Ama
ningemfanyia.
mzuri.
mpe nini kitu yenye itakuwa more serious. Pia yeye zawadi yenye itakuwa more serious mpaka amue kusema kila kitu.
Nataka apate punishment ya siku kama 3 hivi. Punishment ya siku kama 3.
Yaani anakuja kwa
Juu huyu mtu ako na kiburi sana, anatudanganya kabisa life life.
karibu hata niambie Adasa,
Na anakuja kusema ati nime change, nime change. Hapa kando ameweka sijui wanaweka ngapi mimba. Anaendelea tunasema nime change.
karibu niambie Adasa after nini.
Na mlimpigia simu ndiye akakuja ama mmempata wapi?
Okay, mimi ndiye alinipigia simu akaniambia anataka tuonane, na akaniambia nipigie pia Adasa, pia anataka Adasa akue.
Yeye mwenyewe alituta.
Ndio sasa tukakuja hapa, akaniambia nikuje mpaka hapa. Gari yangu nimeacha na huko. So yeye Adasa yake sijui brother yake ni kama ametoka huko ameenda hii side nyingine.
Brother yangu alikuwa anaingia kazi, ndio unaona ametoka.
Yeye ndiye amekuleta huku.
Tumekuwa naye mpaka na mke wake. Lakini juu ya time imeenda akasema acha aende, lakini ana monitor kila kitu.
Sasa wameenda wakijua ya kwamba hii ni land yako.
Amejua ni yangu lakini ana monitor kila kitu. So kila kitu tunafanya anajua kenye kinaendelea.
Sasa kijana wa wenyewe tutamfanya namna gani?
Mimi daktari, mimi hata
Huh?
Huyo nini daktari, kitu yenye iko hapa daktari aonyeshane mali ya wenyewe.
nasikia tu nimalize.
Pea yeye zawadi, maintain kuwa nini, apeane mali ya wenyewe. Watu wote wenye, in short, watu wote wenye wamehusika kwa nini ya huyu madamu, wote unapaswa kuwapea zawadi ndio wa nini hizo
Sasa ongeza akue bupu. Asisikie anything, anatafuna tu matawi.
Because unaona hata hii pesa ya huyu madam amekula na huyu ofisa wenzake.
mali yake itoke.
Uongo ukweli, hawezi ongea saa hizi.
Na nataka hata daktari, hata penye Mariam ako, lazima anajua mimi mpango.
But nitamweka.
Lazima hata yeye akuwa anajua.
Anajua.
Lazima akuwa anajua. Mimi daktari,
Anajua.
Mariam lazima akuwa anajua kitu.
Amehusika. Amejua.
Amwezi kukaa na mtu miaka yote, unajua huyu jamaa ako hivi na wewe unachamaza. Si angeniambia hata aniambie mbona hutumi pesa, mbona hatumi.
Amehusika, ndio maana unaona ile huruma.
Anajua. Ndio alikuwa na huruma sana, anasema tumhurumie. Anajua hata mimi nilifanya hiyo, hata sitaki maneno yao tena. Sasa hii ni maisha gani?
Daktari, saidia huyu Adasa apate mali yake, ndio at least hata before arudi akuwe na time ya kuenjoy akiwa mali yake iko kwa mikono yake. Hiyo ndio kitu yenye naweza request.
Mariam alikula pesa na huyu.
Niliona tu venye ako, venye ana PF. Niliona tu PF yake nikajua lazima ako naye.
Mimi naona haya mambo yote. Mariam alikula pesa na huyu mwanaume.
Alafu anakuja kujifanya anamhurumia.
Ndiposa hata naona wakigawana pesa. Kuja msichana yangu, kuja. Kuja uone. Kuja uone hii ni nini?
No wonder amenihepa leo akisema sijui anafanya documents sijui nini na nini.
Hii ni nini? Huyu si Mariam. Hii ni maneno gani wanasema hapa? Si ni pesa anampatia. Wamekula pamoja. Ndio maana nilikuambia hata huyo mke mwenza mchunge vizuri, mwangalie vizuri. Na ukuwe ukijua hii vita unapiga peke yako. Yule mke mwenzio anakupeleka tu na maji.
But sasa unajua kwa nini huyo mwingine anamfanyia hivyo na si Adasa ulisema unamfanyia dogo anapaswa kusafiri.
Yani
Mimi hata sasa simfanyii.
yule si wa kukaa, yule ni bibi ya mtu.
Wewe naye siwezi nikamfanyia. Si nimejua ukweli.
Yule si wa kukaa.
Sasa sitaki mambo yake, acha ajifanyie.
Yule
Na mimi sitaki story zake.
nilikwambia yule ni bibi ya Kevo.
Nini, wacha daktari akutengenezee mambo yako sana yeye.
Hapana.
Wacha daktari akutengenezee mambo yako. Huyu ndiye alikuwa mhusika, huyu ndiye ulikuwa unatumia pesa.
Lakini hata yeye alikuwa anajua kila kitu.
Hapo naye alikuwa vibaya sababu hata kuna vitu mingi zenye alikuwa
Nifanye.
Lakini
Lakini kwa sahi
anasema.
unaona huyu
wacha ni deal na huyu. Ya yule itabaki tutadili naye baadaye.
mwanaume ndio controller, yeye ndiye alifanya. He is the organizer, is the mastermind of everything.
Kupitia mchawi wake.
Is the mastermind.
Kupitia mchawi wake, Masi.
So let him enjoy the fruits of his sweat. Sawa sawa. Kijana yangu, you can't talk now right now.
Alafu daktari, juu ya hiyo story, unajua nilichanuliwa Nairobi juzi, simu yangu ilienda.
Busy.
Ila iPhone yangu si ilienda kwa street.
By the way, ameniambia
Ilienda?
Ilienda. Si unaona simu yenye natumia sasa hii? Ile ingine ilienda. Ilienda. So utanisaidia na hapo tena.
Mbataragwa.
Yaani Kenya hata nashangaa shida ni nini? Yaani mtu unachikaza unajaribu lakini hakuna kitu.
Simu yako najua penye iko. Na ukitaka tukuletewa simu tunakuletea hata hapa sasa hivi.
Ataleta hadi penye niko.
Sasa hivi tunakuletea simu ukitaka simu.
Sasa hii fanya kitu afanye, wacha hangaike, ikifika hiyo siku 2 3 anidropie simu yangu.
Sasa tumpatie zawadi ya siku ngapi?
Siku 2 3.
Mngependa kuwe bubu na kule hiyo nyasi pamoja?
Eh. Juu hataki kuongea.
Hmm?
So haina acha akuwe naongea.
Hmm.
Wacha akuwe bubu tu akuwe. Wacha tu akuwe hivyo. Sababu hataki kusema ukweli. Mbona mtu akuwe na mdomo na hataki kuongea?
Acha nimpatie zawadi ya kuwe bubu. Na sasa yeye azidi kukula hiyo nyasi. Mbataragwa. Huyu jamaa sasa hawezi ongea. Naona kupitia hapo hawezi ongea na atakula hiyo nyasi kwa siku ngapi?
3.
Siku mitatu. Acha akule nyasi. After 3 days I think atakuwa amelearn a good lesson. Kama ni mtu wa kuongea kusema ukweli yake, ambapo sioni ukweli yoyote yenye atakwambia, utaona. Lakini acha tupatie hiyo punishment 3 days. I think 3 days is good, right? Yeah, 3 days iko sawa.
Atafune kabisa, akae chizi hapo.
Kijana. Na bunduki yake alipewa?
Sasa atapewaje mtu chizi huyu?
Bunduki ndio alikuwa anakujia, anapeana hii ndio aende akipeana hii aongee na Adasa, tuongee na mi tupeleke hii bunduki.
Alikuwa anakujia akatudanganya ati amechange.
Huyu nimemfunga, huyu hataongea. 3 days eh? Mbataragwa. Mbataragwa. Kijana yangu. Huyu nimeshika na mkono yangu. Acha atakula nyasi na hataongea kwa siku 3. Utakula nyasi na njaa bila maji kwa siku 3 na kuna mtu yeyote utaongelesha. That's the punishment we can give you right now. After 3 days, we'll find a solution on what next to do.
So daktari, mimi kitu nataka tu nini hapa ni mali ya Adasa.
Mali ya Adasa.
Kuna huyu madam mwingine anaitwa
Maria.
Yule mchawi.
Mariam. Oh.
Kale kamchawi.
Masi ama alikuwa anaitwa nani?
Eh, kale kamchawi. Alikula naye. Sasa aliniambia nenda kunionyesha mali yangu.
Yeye alikuwa amepromise anaonyeshana mali ya wenyewe. Hii imekuwa too much story na uongo uongo. Najua uko na zawadi mingi unaweza mpea.
Ziko zawadi ziko mingi.
So mimi naweza tamani huyo pia kwa
Yaani mtu anadanganya
Huyu madamu naona ametulia mahali na kuna wasiwasi mingi. Huyu ni Masi, msichana mweusi yule yule. Ah, tunaweza mleta. Hayuko mbali sana lakini tunaweza mleta.
Mlete pia yeye aongee ukweli.
Nimlete? Mbataragwa. Mbataragwa. Mbataragwa.
Unanidanganya?
Umeambiwa saa hii hakuna.
Huyu hawezi ongea, msichana yangu.
Unanidanganya?
Yake imekuwa
Mbona unadanganya?
Hawezi ongea.
Mbona unadanganya?
Huyo huwezi saidika huyo.
Acha nikuletee hiyo madamu. Kibela. Masi. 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 Marcelina Masi.
Kuisha mimi.
Masi.
Kuisha mimi.
Masi. Masi tunakuhitaji.
Kuisha mimi.
Masi tunakuhitaji. Masi tunakuhitaji. Masi tunakuhitaji.
Msichana yangu, sema Mercy tunakuhitaji.
Mercy tunakuhitaji.
Mara tatu.
Mercy tunakuhitaji. Mercy tunakuhitaji.
Kwa strong, Mercy tunakuhitaji.
Sina
Mercy sio, usiboeke, usiboeke.
Daktari, daktari umlete tu, sina nguvu. Umlete tu. Umlete tu.
Mercy unatakikana kuja.
Umlete tu.
Mercy. Bataragwa.
Hey. We.
Mercy anakuja. Mercy anakuja.
Mungu nilikosea wapi? Hey.
Yule amefika.
We.
Huyu mkwe mwenzo. Usi ni ile mwanadada. Msichana yangu. Msichana yangu.
Ala. Mercy, kwa upole. Wapi mali yangu?
Leo amenyenyekea.
Wapi vitu zangu Mercy?
Nikana regret sana.
Mercy, wapi mali yangu? Uliniambia kuna plot, ukaniambia kuna nyumba, kuna nini? Haya, sijakufa, sijafa. Wapi mali yangu?
Daktari unaweza fanya amuke ndio aongee.
Wapi mali yangu?
Usimpige, usimpige.
Wapi mali yangu?
Pole pole tu, pole pole tu.
Wapi vitu zangu?
Bataragwa.
Chief, wapi vitu zangu?
Ongea, ongea, ongea.
Wapi vitu zangu?
Talk. Amka. Amka.
Nisamee.
Acha amke sasa atamka. Acha amka.
Nisamee.
Wacha kunishika.
Amka. Amka. Mercy. Mercy.
Nisamee.
Nani akusamee?
Tukusamee.
Nani akusamee?
Unajua yule.
Yule mwenzako huko. Angalia mwenzako pale.
Anakula nini?
Nini mbaya na yeye?
Unaona mwenzako huko?
Anakula nini?
Nini mbaya na yeye?
Ni mbaya na yeye ni nini?
Sasa kijana yako
Mbona amekuwa ng'ombe?
Wewe mchawi, nipe mali yangu, nipe mali yangu.
mzee anapenda petit.
Uliniambia unakuja kunipeleka penye kila kitu iko, niambie penye iko. Umechanganyikiwa sasa usemi?
Ah.
Hii ndio shamba mlikuwa mnaniambia?
Daktari, hao watu
Tusamee.
Niwasamee acha, hakuna msamaha, nataka vitu zangu.
huyu pia mpe zawadi.
Nimpe zawadi.
Tusamee tafadhali.
Tukusamee.
Msamee utasamehewa, lakini mnipe vitu zangu ndio msamehewe. Hiyo ndio nataka.
Kijana yangu.
Mnipe vitu zangu ndio msamehewe. Ona mwenzako ndio yule.
Adasa.
Gai.
Adasa.
Ni nini?
Nipatie hii msichana adabu gani? Zawadi gani iko sawa na yeye?
Utaongea ama uongei? Unaongea?
Tusamee.
Usamehe juu ya nini? Uliniambia mnakuja kunionyesha vitu zangu. Hiyo ndio nataka. Mnipe vitu zangu ndio msamehewe. Ziko wapi?
Daktari tusamee.
Utasamehewa na nini? Wewe niambie vitu ziko wapi kwanza ndio usamehewe.
Hakuna kitu itafanyika hapo.
Mbona unasema tu nisamehewe?
Msichana yangu, msichana yangu.
Daktari nisamee.
Acha nimpatie zawadi.
Ni daktari mlimkosea ama ni mimi?
Acha nimpatie zawadi. Huyu. Kuanzia leo tunakupatia siku 3.